Umeelewa eh? Yaani fundi upepo. Yaani ile gari unaona anavyozingua. Yaani achana navyo vile vile. Ukija ukachokochoa vibaya si ukaenda ndivyo sivyo. Ukibabwaga ya watu moto utamjua Juma ni nani.
Ah, fundi mimi mwenyewe naona na wiki 2 tena.
Ndio nakwambia hivyo. Mimi ndio nakwambia hivyo. Juma mtu mbaya sana ukimharibu kitu chake. Umeona hivi anacheka na furaha lakini ukiharibu kitu chake tu sasa vya wateja hivi. Eh bwana wewe utakimbia na jija.
Sawa.
Juma nimemkuta.
Hiyo ndio salamu.
Yaani mimi namuulizia Juma unaniambia habari za salamu. Salamu yangu mimi inakunufaisha kitu gani? Nimekuuliza Juma nimemkuta?
Sasa kama hujui kusalimia, umekuja wakawaka kama umegombana na mtu, sasa mtafute Juma, ukimpata ondoka naye.
Alafu we mzee wewe. We mzee naona unanitafuta. Yaani mimi nakuuliza swali eti unaniambia nimtafuta. Mimi namtafutia wapi? Wewe si ndio mfanya kazi nzie yenyewe au? Nyinyi si ndio mnamjua aliko? Alafu nauliza eti mnaambia nimtafute. Sasa mimi namtafutia wapi jamani?
Sisi hatujui Juma alipo. Wewe mtafute Juma, ukimuona ondoka naye. Sisi hatujui Juma alipo. Juma umekuja bila salama, ama unapiga piga kelele tu, uulize uje usalimii. Unataka kama sio kwa tumekaa hapa miboga, si ndio?
Salamu salamu kitu gani bwana? Alafu wewe siku ukiingia kwenye 18 zangu wewe nitakuonyesha. Endelea hivyo hivyo.
Sio umeelewa fundi upepo eh? Mumeona mwanamke?
Eh.
Yaani kaja hapa kama hajachezwa vile.
Anakuja tusalimie wala nini.
Yaani salamu kwake naona kama vile ugomvi sijui Juma yupo. Sasa nimwambia Juma mtafute, kama kamkosa aondoke. Sio bwana kaondoka hapa. Yaani yule mimi siku akija hapa nitampiga makofi yule.
Angalia usipate kesi mzee.
Huku unaelekea?
Niko kuja nyumbani kwako. Yaani mguu hapa unapoona nimeanzia huko kazini kwako. Hivyo sijakukuta ndo nikaamua nije huko huko nyumbani kwako. Bahati tumekutana hapa hapa.
Wewe Ashura umeanza kuchanganyikiwa eh? Ah, nyumbani kwangu wewe kufanya nini? Au kukutana na mke wangu kule?
Kwanza mimi mke wako mwenyewe simuogopi. Yaani anibabaishi wala anitishi. Yaani hawezi kunifanya chochote. Wewe unasahau jana tulikubaliana nini, si ndio? Yaani unajizima data, si ndio? Unajisaulisha.
Sawa, mimi nilikuahidi nitakuja. Lakini mke wangu alinizuia.
Yaani mke wako sasa hivi kawa thamani sana kuliko mimi. Hivi umenichoka au vipi? Unajua sikuelewi mwanaume, sikuelewi kabisa yani. Yaani unanichanganya kila siku unavyozidi kwenda unafanya yani nipasuke kichwa yani natamani sijui nikufanyaje yani. Mimi nilikuwa nafuata hela matumizi. Alafu unaambiaje hauna hela? Yaani wewe unalala tu ndani na mke wako unakula starehe zako.
Ah, yani wewe unataka kuleta ule mtindo kama wale mabosi wa bodaboda, ninakutafutia hesabu jioni nakuletea, uongo. Yaani kwamba mimi hata nikipata buku ila wewe hesabu yako imepatikana, si ndio? Acha mambo yako bwana. Hii asubuhi ndo kwanza watu tumeamka. Sio kwanza niende pale kazini nikafosi hela nitakayoipata mimi nitakuungia na wewe.
Wanakwambia ukipenda boga penda na ua lake, ndio hii sasa. Sasa twende huko unakusema twende afu ukanichanganye nitakuonyesha.
Twende huku huku, huku naenda wapi huku? Twende sasa, mimi sikwambia baadaye nitakupa hela nini sasa?
Ole wako nichanganye huko mbele.
Ah, twende bwana. Wewe Ashura bora unakuwa hivyo. Mbona kisirani? Ah.
Ehe, subiri hapo hapo. Nipe hela yangu.
Hela gani we dada, kwani mimi unanidai?
Hela gani vipi bwana wewe uelewe mimi nazungumza hela gani hapa au unanicholesha tu barabarani hapa? Kwanza hela unatoa utoi?
Ni hela sina.
Hela unatoa utoi?
Hela sina.
Nitakuumiza ujue wewe. Afu unanichukuliaje kwani? Eh?
Ni hela sina.
Unanichukulia poa si ndio? Wewe unanichukulia kama rafiki yako nini? Oya, hatujuani. Sawa? Hivi wewe kwanza mimi unanijua vizuri au unanisikia wewe eh? Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Unanijua au unanisikia? Mimi ndo Ashura. Yaani ukisikia Ashura mtaani hapa ndo mimi. Kama ulikuwa unijui, mimi ndo Ashura. Yaani hata ukimuuliza mtoto mdogo Ashura ni nani anakuleta mpaka nyumbani kwangu. Sawa? Kwa hiyo tusileteane mzaha. Kwanza hiyo hela unayo au una?
Hapana, sina.
Hebu kwanza mkono bwana.
Sina hela.
Hauna kitu gani? Hebu.
Lakini hela ya watu nimeagizwa.
Mimi naongea hapa muda wote kumbe hela una mkononi. Achia! Wewe achia hela hiyo bwana.
Nimetumwa, nimeagizwa hela ya watu.
Umeagizwa kitu gani? Wewe unajua kuagiza umekuwa jini au? Tusizinguane ujue mjini hapa nitakufanya kitu mbaya.
Lakini nimetumwa mimi.
Wewe bwana umetumwa wewe tangu lini wewe unatuma wewe unakuwa jini. Sogea nipite. Oya. Na ukiniona uniogope.
Sawa sawa. Hata sijui nitamwambiaje mama yangu mimi, yule dada kanipokonya hela yangu mimi mama yangu alivyokuwa mkali mimi leo sijui nitaenda kumwambia nini mimi jamani.
Anachukua mimi masiala nijui vizuri.
Wewe unajiita Ashura, si Shura. Na kufuata huko huko mbwa. Ah, unanikimbia mimi wewe? Sasa mbona unakimbia? Mbona unakimbia? Mwanangu unachokoza ugomvi afu kumbe unakimbilia ndani. Toka.
Sitoki, sitoki. Kama wewe mwanamke kweli njoo ndani. Tena kwa taarifa yako sikuogopi.
Unakimbia dirishani huko? Toka nje nikuoneshe. Wewe unajiita Ashura, kama Ashura chura njoo hapa nikuoneshe.
Mimi nje sitoki. Kwanza sikuogopa wala nini. Wewe si umesema unaweza kupasua mlango kuingia ndani kwangu, njoo nikuonyeshe show. Njoo kama umetimia juu na chini upo ngangali, njoo.
Wewe kama unajiweza uje hapa nje. Mbona unasemea ndani? Mbona unasemea ndani?
Bwana wewe usinitishe. Kwanza unaweza kunifanya nini mzee kama wewe? Umri ushakupita. Tuachie kazi zetu vijana. Hapa mjini hujui mtu anakula vipi analala vipi. Mimi mwenyewe nishavurugwa na maisha afu unaletea pigo zako za kishamba. Oya mzee, oya bibi wewe.
Watishe hao hao, sio mimi. Yaani kama umezoea kitaa hiki wanakuogopa, yaani jua kabisa mimi sikuogopi. Raia hao hao.
Nje sitoki. Kwanza huwezi kunifanya chochote wewe. Unapiga tu kelele zako hapo, toka kwanza uwanjani kwangu, sitaki hata kukuona. Na huwezi kunifanya chochote. Kwanza hapa nyumbani kwangu usinipigie kelele. Unajua unanichanganya bibi wewe, unanivuruga akili. Wewe uje ipo siku nitakutegea mitego mibaya, utaumbuka vibaya hapa mjini wewe. Kwanza hujui mjini watu tunaishi vipi, wewe unakuja tu unanivamia vamia. Oya, oya bibi wewe. Tafadhali mimi sitaki kukuvunjia heshima ujue mzee wangu.
Umekuja mdomo tu. Sasa sikiza nikwambie. Hapa mimi sijamaliza na wewe. Bado. Yaani ndio kwanza tunaanza. Siku nikija huku labda ujifungie humo.
Bwana wewe usinitishe na vijineno neno vyako hivyo, nendaga huko. Kwanza unanipiga kelele tu dirishani kwangu, wewe mtoka. Toka.
Kelele?
Ndiyo kelele.
Unajiita Ashura mtaa huu. Mtaa huu watu hawana amani kwa ajili yako.
Kwani
watoto wakubwa wote unaondoka nao. Sasa mimi hapa umefika. Huu mwisho wa reli.
Bwana wewe, kama unasikia maneno yangu huko unakoenda huko, ukirudi tena hapa siku nyingine wewe, kitu nitakacho kufanya utajuta maishani mwako. Mimi ndo Ashura bwana, unacheza na mimi? Yaani mtaa wote wananijua. Sasa wewe ingia kwenye 18 zangu nikuonyeshe show.
Sasa nisikie. Wewe si umenigawia hela yangu, maana hela umeigawa ujue. Sasa kuanzia sasa hivi humu ndani hauli.
Hapana mama yangu, naomba unisamehe, haitokuja kujirudia tena.
Ah, usiniambie hapana.
Sasa mama, mimi nitakula wapi mama yangu? Sijafanya makusudi mama.
Ulivyoipoteza ile hela.
Sijafanya makusudi mama yangu, haitokuja kujirudia tena.
Hivi wewe naomba nikuulize. Kwani mimi nilivyokuzaa nimekubemenda wewe? Mbona umelegea legea wewe?
Hapana.
Eh?
Mama, siku nyingine ukinigea pesa nitakuwa makini naye mama yangu, naomba unisamehe. Haitokuja kujirudia tena mama, kweli.
Ila leo kuwa makini.
Hapana, nilikuwa nimeificha sijui kaionaje mama.
Mimi wewe sijakubemenda. Nimekulea vizuri tu. Umesikia?
Ndiyo mama, najua.
Sasa kuanzia leo humu ndani unalala tu. Kula utajua mwenyewe unakula wapi.
Mama yangu, naomba unisamehe, haitokuja kujirudia tena mama. Mimi nitakula wapi mama yangu? Naomba unisamehe mama.
Alafu kuna kitu kimoja. Uchungu wa hela we haujui. Ili ujue uchungu wa hela kama mimi mama yako ninavyojua uchungu wa ile hela. Nyingineyo utajijua.
Hapana mama. Mama, naomba unisamehe mama yangu, haitokuja kujirudia tena.
Kwa nini hela yangu unagawa?
Mama, sijagawa, kanipokonya kwa nguvu ule dada.
Eh? Kwa nini unagawa hela yangu? Kwa nini unagawa?
Mama, naomba unisamehe mama yangu, sitakuja kuwallahi ukinipa hela.
Eh? Ile hela mimi nimeokota.
Hapana mama. Hapana mama yangu.
Nimeokota ile hela. Kwa nini unagawa hela yangu? Kwa nini unagawa eh?
Hapana mama, haitokuja kujirudia tena mama, sirudi tena mama yangu.
Eh? Kwa nini umegawa hela yangu?
Mama, sirudi tena, nisamehe wallahi, sirudi tena mama.
Sasa sikiza nikwambie, humu ndani unalala tu. Kula, tafuta pakula.
Mama, naomba unisamehe mama.
Usinishike.
Mama, naomba unisamehe mama.
Na kubumunda sasa hivi, na kubomoa.
Mama, naomba unisamehe mama. Hapana mama, usifanye hivyo mama.
Eh, unanishika tena? Utaumia na hasira.
Mama na mama yangu usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Yaani na hasira yangu umeni wewe.
Nitakula nini mimi mama?
Ndio utakula kuibiwa kwako ndio utakapokula.
Mama.
Bwana, hii gari bwana ilikuwa na misimisi. Sasa nimejaribu kuna nini hizi plug hizi nimefungua, nimesafisha. Hapa kila kitu kitakuwa sawa. Ile betri yake iko wapi? Yaani hapa mwanangu hapa eh?
Eh, fundi.
Hapa izingui tena. Sasa betri ile mchukue mweke huko, msichanganye changanye.
We Juma, mimi nifuate hela ya chai.
Ashura. Wewe jana si nimekuachia 10,000 usiku.
Kwa hiyo 10,000 yako ulionipa ulitaka nitumie usiku, asubuhi, mchana, jioni. Kwa 10,000 gani pale? Yaani hata ungekuwa wewe ungeweza kubageni hizo bajeti, ungeziweza? Yaani jaribu kuvaa viatu vyangu mimi, unikupe hiyo 10,000 afu utumie usiku eti na asubuhi. Wewe mimi nifuate hela ya chai, sitaki maelezo hapa. Sitaki maelezo.
Kwa hiyo ina maana Ashura 10,000 umekula usiku tu.
Eh, ndio hivyo, nimefuata hela ya chai. Unaniuliza maswali gani hayo? Yaani unauliza majibu. Wewe.
Sikia nikwambie bwana, mimi hapa sasa hivi asubuhi mimi sina hela. Vipi wewe subiri baadaye kidogo mimi nitakuzingatia.
Kwa hiyo 10,000 yako ulionipa jana ulitegemea mpaka leo ifike, si ndio? Wewe nisikilize wewe. Mimi hapa nifuata hela ya chai na siondoki mpaka unipe hiyo hela. Kwa sababu mimi siwezi kukaa na njaa. Yaani umeondoka tu asubuhi unizingatie wala nini, hujui nitakula nini, hujui nitakaa vipi. Afu wewe bwana wewe. Yaani utaki tubabaishane ujue.
Ashura, mbona unataka tutiane aibu bwana? Vitu vingine si tunaviongea wenyewe huko rafiki yangu. Eh, wewe 10,000 kweli unaweza kutumia usiku? 10,000 unatumia usiku kweli?
Kwa hiyo 10,000 yako ulionipa ulitaka nitumie usiku, asubuhi, mchana, jioni. Kwa 10,000 gani pale? Yaani hata ungekuwa wewe ungeweza kubageni hizo bajeti, ungeziweza? Yaani jaribu kuvaa viatu vyangu mimi, unikupe hiyo 10,000 afu utumie usiku eti na asubuhi. Wewe mimi nifuate hela ya chai, sitaki maelezo hapa. Nakupa nusu saa ujiandae. Nakupa nusu saa ujiandae. Tukutane kule tunakokutanaga. Usipofika, usipofika, usipofika nakwambia mara tatu.
Ashura, mimi hapa nina makazi za watu ujue. Kuna magari ya watu leo wanatakiwa atoke hapa. Ili inatakiwa litoke, ile pale inatakiwa litoke. Sasa unaambia nusu saa nije huko rafiki yangu. Wewe ni kama mimi kazi za watu sitalala.
Yaani kwa nini unashindwa kunielewa yani? Haya, endelea kuthamini hayo magari yako.
Ah, sikia basi Ashura. Tusifikie huko. Afu usio unafanya hivyo. Wewe unaona mimi niko na wanangu. Eh?
Kwa ndo niwaogope au?
Ah, hivyo tunazalilishana bwana Ashura bwana. Wewe mwenyewe angalia, hivyo unanizalilisha. Nenda basi poa, nakuja.
Sawa, ndo nakupa nusu saa wala
Ah. Ushakuwa msala wewe. Sasa utachukua basi ile betri utafunga hapa afu utaangalia inakuwaje.
Sawa sawa fundi. Babu huo ndio mbea. Ndio mali vipi tena?
Wewe mbona mbea mwanangu, unachungulia nini babu? Kwani wewe si uko kula unatengeneza gari, mbona unaleta mambo ya ajabu babu? Huo umbea huo babu.
Mwanangu unafeli kishenzi yani. Tena unafeli pakubwa. Wewe si una mke? Eh? Tena mkeo mzuri tu rafiki yangu. Yaani akaumbika vizuri tu. Eh? Tabia mzuri anayo, lakini bado unataka kuchukua vidanga ambavyo vieleweki barabarani rafiki yangu.
Kama demu awe mcharuko, awe mbovu, awe nini, si wa kwangu babu, eh? Wewe mke wangu mzuri, mchepuko wangu, wewe nakuhusu nini? Mbona unakuleta mambo ya ajabu? Huo umbea babu, hapo mtoto wa kiume jishikilie.
So hivyo fundi, jua fundi kuna muda unafeli rafiki yangu. Eh? Anatia hasira kuja hapa anapiga kelele afu sisi tumekaa tunamsikiza yeye kidume, tumekaa hapa na tunamsikiza yeye maana tunakika anapiga kelele. Muda wote tupige pia yani akija tena mara mwisho yule tamgonga na spana kichwa.
Ah, kwa hiyo mwanangu umeamua kuniweka mkoleni, au sio? Sikia babu.
Hamna fundi anakwambia bwana, kwa mkoloni ni wapi?
Sikilizeni bwana. Hizi gari leo zinakuwa zitoke. Hapa mimi nisharekebisha na wewe rekebisha ile pale gari itoke. Mambo ya swiki mada, mambo sio ananichuna nafanyaje? Mwacheni anichune hata ngozi. Mimi mwenyewe nimelizika. Sawa? Afu wewe haikuhusu. Wewe mtoto wa kiume. Eh? Bro, mtoto wa kiume kaza. Babu vipi? Wewe utaona nini bwana?
Ya fundi.
Wewe umeshaona nataka tuje kuharibiana asubuhi asubuhi. Hapo mtoto umekuja hapa nimekupokea hapa ulikuwa ni mnyonge mnyonge mpole, sasa hivi unatoa maneno baada ya kujua kushika shika spana. Sikia babu, pata mambo yako. Na ile gari leo itoke, isipotoka ile nitakukataa. Ndio hivyo basi, fanya gari itoke ile mwanangu. Sawa.
Sawa fundi kida mwanangu unateswa kishenzi rafiki yangu wewe. Eh? Yaani mwanangu kamwacha mkewe mzuri kamwacha. Anafuata ukimada.
Sasa Ashura, sasa kuna sababu gani ya wewe kuja pale ofisini na kuanzisha vurugu vile? Usio unakuja bwana, vitu vingine nipigie simu, tutaongea, tutavimaliza tu.
Yaani wewe unajua sikuelewi kabisa. Nyumbani kwako unanikataza kuja kwa sababu kuna mkeo, sawa, nimekubali. Kazini kwako unanikataza kuja, kuna wala yako kule au?
Sasa yote anakujaje hayo? Mimi ningekuwa na mwanamke mwingine ningekuwa na wewe Ashura. Eh? Pale si nimekuruhusu mwenyewe uje. Ila Ashura unachonifanyia unakosea. Wewe angalia ukija pale yani haujapoa yani hata bosi wangu mimi ananichukuliaje?
Kwa hiyo mabosi zako unawathamini sana kuliko mimi. Hivyo wewe mwanaume unajua unanichanganya sana wewe. Sikuelewi ujue. Yaani sikuelewi hizo pigo zako unazoniletea. Yaani sijui hata nifanyaje kwa kweli, maana nimechoka. Yaani kama mapenzi yenyewe ndio ya kuendeshana kama gari bovu, basi yaishie hapa hapa. Yaani leo ndio iwe mwisho.
Tusifikie huko. Mimi sijakuja hapa ili tuachane. Mimi nimekuja hapa kwa ajili tu ya kukuelewesha. Ila kama wewe hautaki sawa. Ila mimi lengo langu lilikuwa zuri tu la kukuelewesha kwamba sio unakuja pale unaweza ukaniharibia pale kwa bosi. Hivi leo hii wewe haya bosi kaona akinifukuza unapata wapi sasa hiyo hela?
Mimi simu nishauza. Kwanza unajua kama mimi simu nimeuza kitambo tu. Kwa hiyo mimi hizo taarifa sasa nakupa kupaje? Yaani nakupa kwa kutumia nini? Aliyokuwa simu yenyewe nishauza.
Ashura, na simu ulokununulia juzi nao umeuza. Hii simu ya 15 hii Ashura. Angalia sasa. Mke wangu yule pale anagobole huu mwaka wa 10 sio na ngapi na hajawahi kuuza hata siku moja. Kila siku nakubadilishia wewe simu tu Ashura. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo mimi nikiwa na ziki nisiuze simu nikapata hela nitumie eti kwa kukupigia wewe, wakati nina uwezo wa kuja ofisini kwako na nikakuona na tukazungumza. Alafu ukiwa na mimi sitaki umuingizie ingizie habari za mke wako. Yaani kama unataka kuzungumzia habari za mke wako nenda huko nyumbani kwako, sawa? Yaani hapa sitaki kabisa umtajitaje mke wako. Hapo upo na mimi, mke wako anaingiaje? Au tena ndio utafute ushari niongee, oh Ashura unaongea, sijui unafanyaje? Eh? Wakati mambo unayataka mwenyewe, yaani unayatafuta mwenyewe, nikiongea naonekana mbaya.
Wewe mwenyewe unajua mimi kuwa nakupenda sana. Yaani wewe mwenyewe unaelewa jinsi ninavyokupenda. Lakini usiwe unafanya vurugu. Eh?
Haya bwana, sawa. Nimekuelewa.
Sawa, ila zingatia basi. Lakini pia napokununulia simu sio unauza.
Haina shida, ila zingatia. Ofisini kwako nitakuwa nakuja kama kawaida na hamna wote wa kunizuia. Sio bosi wako, sio wewe, wala sio wafanyakazi wenzako.
Huyu mwanamke atanitoa roho kiukweli yani. Alafu vitu vingine hivi vya kujitakia hivi. Yaani baada nikae nyumbani nitulie na mke wangu nahangaika huko barabarani huko. Eh? Haya angalia mateso haya. Kila simu namnunulia anauza. Kila simu namnunulia anauza. Mke wangu ana lile lile gobole la miaka hiyo na hata kuuza hajai kuuza. Mtu anakuja pale ofisini anaanzisha vurugu, anafanya nini? Mtoto sio kanloga huyu, afu ninavyompenda sasa. Kweli kinachokupa furaha ndo kinachokupa maumivu. Sema safi tu. Sasa mke wangu bwana, kweli mimi nilikwambia uje, lakini kiukweli kabisa mimi mpaka sasa hivi yani sielewi rafiki yangu. Mimi nina 2000 tu mfukoni mpaka sasa hivi, yani ndo nina hii. Sasa sio tunafanyaje?
Sasa mume wangu bwana, hiyo 2000 inatosha kabisa hiyo. Hiyo 2000 chakula mchana na usiku pia, ukirudi utakuta chakula, maana ndani unga upo.
Basi sawa, hii hapa bwana. Ndio hivyo tu mke wangu, mimi sina hela, nivumilie. Yaani ningekuwa na hela mimi mke wangu ningekuwa nakupa mihela mingi. Namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie niwe napata hela. Sema ndio hivyo sina.
Usijali mume wangu, mimi najua pesa hauna tu, ila ukipata utanipa. Mimi mbona ulichopata tu hiki nashukuru Mungu.
Nakupenda sana mke wangu.
Hata mimi nakupenda mume wangu. Kazi njema.
Basi sawa, twende basi nikuescort hadi hapo nije kuendelea na kazi zangu. Twende.
Kwa basi
Sasa rekebisha kidogo na mtoa.
jamani, nilikuwepo.
Poa poa. Haya poa.
Oh, fundi Omari yule nani yule?
Sasa nikwambie fundi upepo. Ukisikia mkewe Juma, ukisikia mkewe Juma ndio yule.
Ake kaja hapa katusalimia kabisa, ni mcheshi.
Sasa huyu umeona hapo, kaambia bwana mimi sina hela 2000 kwake fanyaje? Imemtosha. Sasa lile gume gume likijaga hapa linaanza shilingi 10,000, 15 ndio hela ndogo. Tumeelewa? Jamaa bwana anampenda kishenzi, anampenda yani kafa kaoza, usimwambie yote kuhusu ile danga lake lile.
CHUMA ULETE lile.
Hiyo inachangia mwanangu. Yaani hiyo ndo yani sababu kubwa ni CHUMA ULETE. Anakuja anachuma anaondoka. Jamaa anatafuta kwa jasho hela kishenzi. Umeona?
Sasa bwana anampelekesha sana fundi J aise.
Umeelewa? Ndio hivyo. Hii ilikuwa wapi?
Tuendelee bwana, tuachane.
Imechomwa wapi?
Hii hapa pona fundi.
We vipi?
Vipi nini?
Yaani njia yote hii mpaka unipige kikumbo tena cha makusudi.
Yaani kipi sasa hapo usichokelewa wewe yani? Kipi labda nikueleweshe vizuri? Hivi mimi na wewe nani mwenye makosa hapa? Wewe ungepita kule mimi ningepita huku tungegumiana kati. Lakini wewe umepita kati kati ya barabara. Haya mimi nipite wapi? Mimi nipite wapi dada yangu? Au tena tuongee tuonekane wabaya mtubebeshe lawama, si ndio? We dada we, tafadhali. Tafadhali tuheshimiane. Sawa? Wewe hunijui. Hunijui vizuri kabisa. Kwa hiyo tuheshimiane. Heshima kitu cha bure.
Dada nakushangaa sana. Hii njia yote kubwa mpaka umefikia hatua ya kunipiga mimi kikumbo. Hivi watu wengine mkoje? Mnapenda sana shari eh?
Mimi nina matatizo, si ndio? Yaani mimi ndo mwenye matatizo. Wewe ndo mwenye matatizo. Wewe ungepita kule yote haya singetokea, eh? Lakini wewe mwenyewe umetaka kupita katikati na mimi nimepita, tumegumiana. Haya basi wote tufanye tuna matatizo.
Basi samahani, nimekosa mimi, naomba unisamehe.
Nisikilize. Ukiniona siku nyingine, ukirudia kitakacho kukuta utajuta.
Ni hilo au na mengine? Maana si nimeshakwambia samahani, mbona umeng'ang'ania hapo hapo? Una matatizo sana we dada.
Ndio nakwambia kitakacho kukuta ukirudia tena hichi ulichokirudia ulichokifanya leo nitakuonyesha.
Tufanye basi aishe.
Usirudie siku nyingine, nitakupiga vichwa wewe. Wewe neng'eneka.
Ha. Watu wengine wakoje kama na matatizo? Yaani sijui wakoje, wameshamka asubuhi washagombana na waume zao huko, basi hasira zao zote wananitolea mimi. Yaani mtu kashamka utoshi ushamsogea hivyo. Anatafuta sababu tu. Nishamwomba samani lakini bado. Ah, hapana, dunia hii.
Mke wangu. Vipi?
Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Nimekutana na mwanamke kwa simuelewi, simuelewi, simuelewi. Amenikutana na mimi tu amenipiga kikumbo, ananitukana, ananitusi, mimi simuelewi.
Au wewe ulimchokoza huyo mdada? Maana usije ukasema amekuvamia, kumbe wewe mwenyewe ndio umemchokoza.
Mimi nashangaa, simjui, hanijui. Sijawahi kuonana naye. Cha kushangaza tu na mimi sijamgomba, ni sijagombana naye wala nini, nashangaa tu. Oh, wewe si nini? Unapita njiani. Wewe yani simuelewi dada, si kichaa yule, nakwambia yuko tim tim, simuelewi.
Kwa hiyo nataka kuniambia haujamfanya kitu chochote kile.
Sijamfanya kitu mimi mume wangu. Kama ningemfanya kitu mimi yule ningesema kweli mimi ndiye nimekosa, lakini mimi sijamkosea chochote. Cha kushangaza tu mimi ananipayukia, ananiambia nisirudie tena, atanipiga vichwa, mimi nashangaa.
Na huyo mdada yukoje labda?
Yaani huyo mwanamke mmangu ukimuona hata umzanii ni mwembamba hivi, mweusi mweusi mfupi, hajasuka nywele zake katimua timua hivi, si kiduku, huku nyuma kasuka, yani kajifunga mtandio hivi, yuko peku peku.
Eh bwana. Sasa kwa maelezo hayo ambayo wewe unanipa, inaonekana wazi huyo mdada hayuko sawa. Sasa na wewe hautakiwi kugombana na watu ambao hawako sawa. Kwa sababu kama nywele zake timtim nini, wengine unajua wanakuwa na vyeti vya hospitali. Akikupiga ukimpiga, yani akikupiga hana kesi. Umeshaona? Kwa hiyo jitahidi sana usibishane bishane na watu wa design hiyo. Kwa sababu mwisho wa siku anaweza kusababishia matatizo, alafu mimi nikakukosa mke wangu.
Mimi yani nashindwa kumuelewa mume wangu. Yaani mimi mwenyewe mpaka nimepata mashaka. Yaani udada vipi? Kwani ananifahamu? Lakini nimeangalia muona kwamba hanifahamu, itakuwa tu amevurugika tu asubuhi. Ila ndio hivyo mume wangu. Kwa hiyo unaenda wapi?
Naelekea nyumbani mara moja, kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Basi twende wote.
Ah, wewe si una mfuko hapo mke wangu? Ah, ulikuwa unaenda wapi naye?
Ah, mimi nilikuwa naenda zangu hapo kwa mama nani hapo kupeleka vijola vangu akanibanie banie maana vimefumuka fumuka.
Ah. Sasa basi sawa, wewe peleka vijola hapo kwa fundi kwa sababu mimi nikienda huko sikai sana, chukua tu na kurudi. Ila bwana usinune nune, mahabuba wangu.
Basi sawa.
Haya. Huko usiangalie angalie wanaume huko. Ukiona wanaume fumba macho. Ukishapishana naye ndo unatoa mkono. Sawa? Wanawake ruksa. Ila wanaume unafumba macho, ukishapishana naye safi. Ah. Kwa maelezo yake yule alivyoelezea bila kupindisha pindisha, bila kuona kona kona, huyu ni Ashura tu. Mimi nimeamua kuwa na wewe. Mara ya mwisho tumekutana nilikukataza swala la kupiga simu usiku. Umemtukana sana mke wangu, ukaona haitoshi. Lakini sasa hivi nasikia leo umekutana na mke wangu alafu unaanza kumwanzishia matusi, unampiga vikumbo, yote ya nini hayo?
Hivi matatizo yote yanatafuta nani? Hem tu nikuulize swali dogo sana. Haya matatizo yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu wewe si hutaki kunioa au kuna sababu nyingine? Laiti kama mimi ungenioa ungeniweka ndani kama ulivyomweka mwenzangu, haya yote yasingetokea. Lakini mimi nampiga vikumbo, namfuata njiani na bado nitaendelea kama nilivyokuambia. Kwa sababu wewe sitaki kumwambia kama una mwanamke mwingine nje.
Nilikwambia tangu mwanzo, kama wewe hutaki kumwambia, nitatumia mbinu zangu mimi mwenyewe binafsi kumwambia kwamba mimi ni mke mwenzie. Yaani mpaka nahakikisha anajua kwamba mimi ni mke mwenzie ndio nitakapoacha.
Ujue hapo unaenda tofauti na makubaliano. Mimi naye hatujakubaliana hivyo ujue. Sio, umeelewa? Alafu hilo swala la ndoa, ndoa halifosiwi kama unataka. Hapo sasa unafosi ndoa. Alafu ndoa haifosiwi. Eh? Kila unachotaka mimi nafanya. Ashura, mimi nikufanyie nini wewe? Mimi mke wangu anakula dagaa, wewe unakula nyama. Eh? Mke wangu mimi akibadilisha mboga anakula zake mlenda. Lakini wewe unabadilisha mboga unataka wewe, mimi nafanya unachotaka wewe. Eh? Mke wangu mimi anatumia Motorola, simu la kitambo, lakini wewe kila siku unakununulia simu, leo kesho umeuza, kesho kutwa umefanya hiki. Eh? Kwa nini nikomoa?
Kwanza sikiliza, mimi nakusikia unaongea ongea tu hapa hata umalizi maneno yako. Mimi nimechoka kuwekwa ndani kama utumbo. Ifikia tu basi na mimi uniweke wazi watu wanijue kama mimi mtu wako. Unanificha ficha, unanificha ficha, unaninyima uhuru, mara sijui ukimwona mke wangu mheshimu mimi. Kweli ni mheshimu mke wako? Hapana, hicho kitu hakiwezekani babangu. Yaani hicho kitu hakiwezekani kabisa. Kama unataka na mimi niwe huru, basi niweke wazi kwa mke wako, kwa familia yako, na mimi wanijue kwamba na mimi mkwe wao, na wewe mke wako ajue kama mimi mke mwenzie, kuliko na mimi uniwekeke, yani unifiche fiche tu hivyo hivyo kama utumbo, sitaki. Kwanza kabla hujaondoka, naomba 30,000 nikasuke. Hivi unajitangazia sijui una mpenzi nje, ndo niko hivi hivi kabisa hivi. Hata marafiki zako wakiniona hivi uone utajisikiaje? Wewe unapenda kabisa mimi nikae hivi manywele timtimu hivi kama sina bwana. Mambo gani haya unaniletea?
30,000.
Uijui au kinachokushangaza hapo kitu gani?
Wewe mara kibao unataka hela 30,000 uende ukasuka na kusuka wenyewe uende kusuka. Eh?
Wewe timiza majukumu yako, nipe hela nitajua mwenyewe kama kuna kusuka au kunyoa. Lakini hela nipe kwanza.
Ah, kweli kilanga, mwenye kilanga lililo wala matanga. Na kila mchuma janga ula na kwao. Na uking'ang'ania moto utakuunguza. Hii mimi nakubaliana yote. Haya wewe toka lini ukasuka? Mara ngapi unaomba hela za kusuka na bado ukija na kutoka hivyo hivyo? Nimekununulia viatu bado unatembea pekupeku. Na kununulia simu unauza. Haya hela gani wewe ya kusuka unataka wewe hapo utoke hapo ndio kusuka? Tangu lini? Wewe ulisikia wapi? Mpaka wewe uende kusuka wewe, wa kusuka uwe wewe.
Nipe hela nitajua mwenyewe kama kuna kusuka au kunyoa. Lakini hela nipe kwanza.
Ah. Wewe bwana wewe sio mchepuko, wewe CHUMA ULETE. Ah! Yaani mimi nafanya kazi kila siku nyumbani na udina buku tu kwa mke wangu. Mke wangu ananivumilia. Lakini wewe nikikupa 5,000 6,000 bado unaiona ndogo, 10,000 ndogo. Hii.
Sasa kwa mfano mimi 5,000 na siku nyingine gani labda mnyoosho wa kurudi nyuma au kila siku huo huo nimechoka. Lete 30 babangu na mimi basi nikapendeze, nisuke hata vinotes watu wanione na mimi nimeng'aa. Mimi muda wote niko hivi, muda wote niko hivi. Ah, mimi nimechoka.
Sikiliza. Mambo ya kuna nini mke wangu mimi sitaki. Wewe bwana elewa hivyo. Mapenzi yangu mimi na wewe tumekutana wenyewe, tumekubaliana wenyewe. Sitaki mambo ya mke wangu.
Unajikuta mjanja, si ndio? Sasa yani kesho asubuhi, kesho saa 12 nishafika ofisini kwako. Yaani nakufuata huko huko. Wewe si unaifanya mjanja, si unajikuta mjanja? Nenda afu uone. Huko huko si unaifanya mjanja?
Ah, sikiliza sasa.
E, nenda nenda.
Basi kwanza.
Unasemaje?
Nini sasa mambo kufuatana ofisini hayo ya nini? Sikia basi. Mimi sasa hivi sina hela. Ila ngoja nikatafute tafute huko. Jioni mimi nitakuletea hiyo hela.
Sasa mimi unaniachaje nywele hivi unaniachaje lakini hivi wewe mwenyewe ujioni kabisa. Kwa ukiniona unapenda kuniona mimi nipo hivi kama kijogoo yani kama kuku kashingo, si ndio? Yaani unapenda unafurahia eh? Nipe hiyo 30,000 bwana nikasuke. Unaniachaje hivi?
Kwa bwana hiyo 30,000 bwana unanipiga bwana. Wewe kama unataka kusuka si ungeenda pale kwa daki bibi pale unani pale Kongowe pale unaenda unasuka fresh tena hiyo 30,000 nyingi.
Wewe timiza majukumu yako, nipe hela. Kama kusuka kama kunyoa nitajua mimi. Mimi kwa dadako kwenda siendi kusuka na hela utanipa. Yaani utake usitake hiyo hela unatoa. Yaani utake usitake hiyo hela unatoa. Na usipotoa majogoo kesho kabla kuku hajanya mavi ya asubuhi nimefika pale. Yaani wewe ndo wakwenda kazini ila mimi utanikuta. Tunajikuta mjanja, endelea. Utanikuta pale 12 nimefika. Na kusubiri wewe unipe 30,000.
Yaani sikia basi.
Endelea hivyo hivyo.
Mimi sasa hivi sina hela. Ila ngoja nikatafute tafute huko. Jioni mimi nitakuletea hiyo hela.
Yaani usipoleta hiyo hela hiyo jioni, mimi kesho 12 nimefika babangu. Majogoo nimefika pale.
Sasa nisikilize. Mke wangu sitaki asumbuliwe. Angalia.
Nenda, lakini wewe ipo siku yako moja tu utajuta kunifahamu. Ehe.
Ah, Shula mimi sitaki.
Baada ya siku kadhaa hatimaye tumeonana tena mimi na wewe. Cheupe dawa, binti mrembo. Eh? Hivi wewe binti, ulivyoenda kumwambia mamako sio Ashura sijui Fatuma kaninyang'anya hela, ulivyodhani akinifuata atanifanya nini?
Ashura, mimi leo sitaki ugomvi na wewe. Sitaki ugomvi na wewe wala sitaki shari na wewe. Naomba uniache niende nilipoagizwa na mama, sawa eh?
Hivi ulidhani atakuwa na nguvu ya kunipiga mimi, si ndio? Kwa taarifa yako mamako ukaja nimemwashia moto, nimempelekea moto. Hivi hajakwambia kweli wewe? Sidhani kama hajakwambia. Kwa moto niliouwasha alivyokuja nyumbani kwangu, sidhani kama hajakwambia mwanawe. Maana nimemfanyia balaa na sidhani kama atarudi tena nyumbani kwangu.
Mimi umenipokonya hela, nimetandikwa sana na mama. Alafu leo tena unaniletea shari shari zako. Mimi sipendi ujue. Naomba nipite bwana.
Kwanza mimi mamako hata simuogopi. Sikuogopi wewe wala wewe mama yako. Na ndio maana kila ninapokuona lazima nikufokoe. Na bado nitaendelea kukufokoa. Sogea hapa. Sogea hapa.
Kweli leo.
Sogea hapa bwana wewe tusachi. Au unaona mimi nina uhakika gani sasa?
Lakini Ashura, hii mia nimeagizwa kibiliti na mama leo.
Wewe wewe wewe.
Sitaki leo, naomba hiyo hela bwana.
Wewe mamako anashindwa kwenda kuomba moto kwa jirani mpaka imia. Yaani imia mimi kwangu ina thamani kubwa sana. Eti wewe sina hela hii nini? Afu wewe binti wewe, jiangalie, ukiingia kwenye 18 zangu nitakufanyia kitu mbaya zaidi ya juzi, sawa?
Mimi sitaki shari na wewe Ashura. Naomba unirudishie hiyo hela basi. Nirudishie hiyo mia basi uliochukua.
We, alafu mfikishie salamu kamwambiaje? Leo nimekutana na Ashura, ile mia akachukua na akasemaje, siku yoyote atakayenikuta njiani na hela na kitu chochote anafokoa.
Ila tu unavyonifanyia kusema ukweli sio vizuri. Yaani sijapenda mimi hata kidogo.
Wewe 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 binti wewe, nengeneka.
Mia yangu hiyo inaenda jamani, nyumbani moto, barabarani moto. Sasa leo nitaenda kumwambiaje mama mimi? Na hapa nilipo sina hata akiba hapa nilipo mimi. Hata sijui nitafanya nini jamani. Hata mia unachukua jamani, hata mia. Sisi tunaziki lakini za kwake zimezidi bwana.
Yesu alifanya mjanja.
Ndio.
Anasema mimi aniogopi.
Ndio kasema hivyo hivyo.
Sasa twende ukaone ninavyomsaga mbele yako.
Sawa mama.
Wewe mbona unakimbia?
Wewe unasema muogope mamangu wewe. Wewe kama mwanamke kweli wewe toka nje.
Wewe unajiita chura sijui chura, toka. Nikuone kama kweli chura. Toka.
Wewe umesema muogope mama yangu, kinachokukimbiza kitu gani? Wewe kama mwanamke kweli toka nje, njoo upigane na mama yangu wewe. Wewe unasema muogope, umembonda bonda juzi. Njoo na leo umbonde.
Sikiza nikwambie mwanangu. Wewe kataa hapa alivyokuona wewe. Kakwambia mimi aniogopi. Umeona mwenyewe ananiogopa eh?
Ndio. Ndio.
Yaani ndio ujue mimi hapa mama Aisha hapa kitaani. Mimi ndo babu kubwa. Huyu anaitambatamba mtaa mzima anamuogopa yeye, sijui ndo nani, anajiita chura, sijui nani. Mbona unakimbia?
Kweli mama yangu anakuogopa.
Toka!
Maana angekuwa kuogopa asingekimbia.
Hapo ulikuwa hujui hapa kuna bondi ya mwanamke. Toka nikuoneshe. Navunja mlango sasa hivi. Ngumi yangu moja tunaingia ndani mzima mzima huko. Naomba utoke kabla sijapiga ngumi mlango. Ah. Sikiza nikwambie mwanangu. Yes, kaisha kukimbia ndani.
Ndio mama.
Siwezi kupoteza siku yangu bure. Mimi lazima nikupate nikuoneshe jeuri. Tuondoke. Tamfuata.
Basi ndio mamako simuogopi, mbona umekimbia?
Basi au mambo mengine mimi nafikiri tutamaliza baadaye. Nikitoka kazangu kazini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa basi ndio hivyo.
Wewe vipi?
Ah! Wewe unanikimbia mimi wewe?
Ah! Yaani mwanamke kutwa kucha majanga yani. Na yule sio kamfanya kitu gani yule? Ah, mambo yao watajuana wenyewe bwana. Mimi anaweza mkazini hao. Ah, ni uswa.
Na kuona shogangu watu na ndoa zao mama, mtoto unang'aa, mtoto ndoa imekukubali, ndoa imekupa mvuto jamani.
Na wewe tena umeanza sifa nyingine, sifa za kijinga tu hizi udugu wangu.
Sasa shoga yangu, hapa una kipochi kwanza, kuna jambo nataka nikupe ulitie kwenye kipochi, unacho?
Sasa shoga yangu, kipochi cha nini? Hapa nyewe lidira tu pochi. Maana ndo nimelibeba dira, nimeshikilia nafasi ya pochi sina.
Basi kama kipochi utakuwa hauna, utakuwa na kifua cha kustiria jambo. Nasema kweli jamani.
Sio mtu mbaya. Ila hajatumwa afanyeje? Apeleke. Na siku zote mbea akiongea neno, basi hilo neno la ukweli.
Kweli kabisa, akiongea neno la kwa la kweli.
Ehe. Ila hajaambiwa apeleke, watu wanaogopa tu uuaji. Ehe, sasa huko kote ninazunguka. Nikwambie tu ukweli shoga yangu.
Vipi tena?
Mume wako anabebwa, anabebwa mchana kweupe. Upo?
Sijakuelewa. Hapo kwenye kubebea na mume. Sijakuelewa kwa sababu kubebwa bebwa kivipi? Mimi sijaelewa hapo kwenye kubebwa mume hapo.
Labda nikufafanulie tu, alafu mimi siogopi kitu. Na kwanza mtu mwenyewe simuogopi. Niseme tu moja kwa moja nifunguke. Sina kumuogopa hapa. Kuna mdada huyo hapa mtaani. Mdada huyo maskini ya Mungu, kama siku hiyo aliyokuwa nasuka, kapigiwa simu kwenda kufanya balaa, hajarudi tena saluni. Huyo mdada huyo ndo anakuchukulia wewe mume wako, tena mwanamke wake. Nizunguke zunguke ya nini jamani, niogope ogope? Nasema tu kweli.
Mume wangu mimi ana mchepuko.
Huyo mume wako wewe mwenyewe.
Kwanza sitaki kuamini kama mume wangu ana mchepuko, kwa sababu mume wangu mimi ananipenda, ananijali, japokuwa tunakwaruzana sawa vipi vipi pale na pale. Muda mwingine sawa nakataa huduma zake tu, muda mwingine sizielewagi kwa sababu najua biashara labda ngumu, 500 500 bukubuku hiyo hiyo navumilia. Mume wangu unaniambia mume wangu ana mchepuko pamoja.
Yaani pole sana. Tena ninakupa pole mwanamke mwenzangu. Mwanaume kwa sababu mpole kakupata wewe ndio unajua tena hajui kutongoza. Msijisahau, usiseme mimi mume wangu kaniweka ndani, mpole sana, hawezi kuwa na mwanamke wa nje. Shoga yangu usijisahau. Kila mtu ana staili yake kumbeba wewe mwanaume mpole. Mimi labda nikwambie tu huyo mdada mwenyewe alivyo. Huyo mdada pa mtaani anajiita Ashura. Sijui Ashura.
Shula?
Mimi namuona Ashura chura tu. Upo? Huyo ndo anayekuchukulia mume wako na ndo mwanamke wake. Pale dukani kwa Mangi kuna kinjia kimekata hivi kidogo.
Ah, nishapafata.
Kile kinjia pale ukitokeza tukiangalia mbele, nyumba yake inakwambia karibu kabla hujafika.
Imeisha hiyo. Imeisha.
Hey, awe tena hata ukimbiki ndugu yangu.
Ai ai ai, imeisha.
Cheki anavyokimbia jamani, nyie mume anauma. Ila jamani nataka moyo, uchonganishi mkubwa huu. Kweli kabisa ndoa ya mtu jamani unaenda kuingilia. Fulani anatembea na mume wako. Hii kesi kubwa, alafu ni yani ugomvi mkubwa ndani ya ndoa. Ila atajua mwenyewe shauri yake. Mimi ndo nishaongea, sina habari na mimi yule Ashura kwa sababu nina hasira naye. Ndio maana nimelipeleka zima zima. Sina habari yoyote.
Oha! Habari yako?
Sijaziandika.
Vizuri kama hujaziandika. Ni shujaa kweli wewe. Nimepata taarifa zako na ndio huu mguu nimekuja hapa ni wa kwako. Sasa nataka kukwambia kitu kimoja. Wewe mwanamke mwenzangu, wewe kama mdogo wangu, kitu ambacho umekifanya, unatembea na mume wangu, unanivurugia ndoa yangu, naomba uache tena, uache, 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 usije ukajaribia maisha yako.
Sikiliza nikwambie. Yaani nashukuru sana kama umejua mimi ni mke mwenzako. Yaani mimi ndo nyumba ndogo ya huyo mume wako unamuongelea hapa. Mimi ndo nyumba ndogo yake. Kwa hiyo kaa huko nyumbani, nyosha miguu tu, wenzako mali tunaila. Wewe unanyosha nyosha miguu kama unalea, huku watu tunafededa. Endelea hivyo hivyo.
Yule mume wangu mimi atabaki kuwa wa kwangu, sijawahi kushia na mtu eti nyumba ndogo. Nyumba ndogo naisikia kwako. Yule mume wangu, wewe uogopi? Siwezi kuwa na mke mdogo mimi, eti mimi mume wangu ana mwanamke mwingine nimwache hivi hivi aende. Hujanijua vizuri wewe. Yaani mimi ni mimi, sitakagi kushia na mtu. Wakati nimekujua ndugu yangu, kazi unayo.
Eti nikuachie mume wako. Hivi hujasikiaga kwamba kizuri kula na nduguyo? Unaambiwa siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi dada. Unaogopa? Unaogopa? Sema kama unaogopa.
Ndivyo mnavyokaga huko kijiweni kwenu, mnavyojidanganya vibarazani, vibaraza umbea, vibaraza masozi, mnajiongopea wawili wawili, pecha peke yako kaburi. Sio kwangu, shogangu, mimi sijawahi kushare na mtu. Alafu sinaga mke mdogo. Yaani mimi ni mimi tu. Mume wangu kanioa ni mimi mpaka anakufa na mimi. Sitakagi mke mdogo. Sijui umenielewa?
Yaani usichokijua mume wako hapa unajua kadata, yani kafa kaoza, yani kafa kaoza, abanduki. Yaani wewe nyumbani sana kuja sijui na 500 500, laiti ungejua kipato unachokipata chote kinaishia kwangu.
Usinione hivi niko hivi ukanidharau dada. Na kula hela za mume wako usichokijua, yani nampukutisha vibaya mno. Wamenyosha miguu tu nyumbani, namsubiri mume wangu arudi, wenzako huku tuna.
Sasa kama wewe mke mdogo kamtafuta mwenzio, sio kwangu mimi, mume wangu mimi sishai na mtu. Tafadhali mdogo wangu niachie mume wangu.
Lakini kumbuka mimi ndo, yani mimi ndo unashare na mimi. Yani kama ushagi na mtu trip hii umefeli. Sasa mimi ndo mke mdogo wa mume wako na mimi ndo mke mwenzio. Yani tayari sasa yani tayari unashare na mtu ambaye ni mimi. Na mimi sibanduki. Yani mume wako hapa kafa kaoza. Yani mzoga. Hajiwezi kwa lolote, si chochote.
Siwezi kushare na mtoto mdogo kama wewe ambao usiojielewa, mtoto ambao hujitambui. Fisadi mkubwa wewe, kufisidisha ndoa za watu tu. Nyoo.
Hivi unanijua vizuri mimi kweli? Mimi ndo Ashura. Yani hapa mtaani kote, labda wewe tu ndo ulikuwa unijui. Lakini mimi ndo nilikuwa napiga simu saa 8 za usiku, mimi ndo nilikuwa napiga simu saa 9 za usiku na nitaendelea kupiga simu daily. Yaani mpaka utakoma, yani utajuta kuzaliwa na utajuta kunifahamu.
Usichokijua nitakuja kufanyia kitu kibaya, utakaa chini ukajishangaa, mkono shavuni, macho kwa binadamu, dunia yote itakushangaa wewe.
Usinibabaishe bwana. Kwanza nendaga upo nyumbani kwangu unanipiga piga kelele.
Wewe usinifukuze, usinifukuze, akili yangu haiko sawa.
Wewe mwanamke wewe, usitaki nikukanyage makofi.
Hey.
Umekuja unagonga ngongo ngongo ngongo. Mimi najua mtu wa maana anatoka, kumbe wewe kikaragosi. Mimi nikajua mtu wa maana anakuja na madili, basi tupige hela. Eti mume wangu, mume wako wewe kwa almasi au? Mnendaga bwana, tusicheleweshane muda hapa.
Nisikilize, nisikilize wewe mtoto mdogo, nisikilize. Mimi sichezewi. Alafu usiniangalie hivi hivi, unavyoniona tu na usinipalamie palamie. Utakuja kukaa ukajuta wewe. Utakuja kukaa mkono shavuni, macho kwa binadamu. Mimi sinogi. Mimi sinogi, hiki kichwa hiki sikielewagi kabisa hiki. Nivuruge.
Nenda, usinibabaishe, utanitisha kwa lipi wewe? Mume wako ndo nishamchukua na unifanyi lolote. We vipi bwana? Kuharibiana siku tu watu wengine. Wewe binti wewe, endelea.
Karibu.
Sema ndugu yangu.
Karibu.
Mwenzangu dada, sikwambii habari iliyonikuta huko. Si nimekwenda kule kama ulivyotoka pale, nimekuletea mrejesho. Nimefika pale naongea na yule binti. Nakwambia, ananijibu dharau, ananijibu jeuri.
Kwanza nisimame shogangu nipate kukusikia vizuri, maanake naona kama nachungulia mnara. Maana hata sikuangalia vizuri, naona kama nachungulia mnara. Wewe shida yako umemwendea kama bi harusi. Yule hatakiwi umwendee kwa kupuuza puuza. Yule kashazizoea fujo. Mtoto kazoea shida. Hapa mtaani kila kitu anajua yeye yule mtoto. Hizo fujo kwanza hapo usiseme. Watu tunywe maji, hatuli tukashiba. Haya shoga yangu, wewe ndio umechukuliwa na mume wako. Isitoshe umeenda kama bi harusi jamani, mbona wewe mpole sana?
Nimeenda ndugu yangu, nimejitahidi hasa kuongea, nimeongea vya kuongea, lakini yule binti anadharau, anajeuri, jinsi gani anavyojiamini na kuchukua mume wa mtu alafu anatamba. Yaani kanitambia, yani kama utake usitake, mimi ndo bibi mdogo. Wewe uogopi?
Hicho kipele kijapata mkunaji. Yaani mimi nachukuliwa mume wangu, naenda kumfuata baba yangu kama namfuata bi harusi. Yaani tatizo lake wewe umeenda pale unamuogopa na umeenda umepooza. Ilitakiwa ukifika pale usiulize na wala usiende kipole. Wewe umeenda kinyonge.
Lakini cha kushangaza yule binti amenijibu dharau, amenijibu jeuri, hataki hata kusikia mataarifa zangu. Na kwamba kila ninachomwambia, kweli nimetembea na mume wako, unasemaje? Kwa hiyo mimi mtoto mdogo kama yule namfanya nini? Yaani namfanya nini kiasi, yani mpaka nashindwa kuelewa na jazba. Yaani nilikuwa natamani tena nimkamate nimkamue, lakini siwezi, roho inaniuma mimi mwenzako sielewi.
Wewe hujakaza. Ungeenda pale umekaza, usingerudi kama ulivyoenda. Kilemba kimerudi iko kabisa vizuri. Ungeenda umekaza shoga yangu, ndugu wangu. Kilemba hicho mimi naona kingekuwa mkononi. Wewe umeenda kilele mama. Kwa nini unamwachia? Sasa nikupe siri. Yule mwenzako hapa mtaani hatunywi maji, hatuli tukashiba. Wewe yule ungemwendea kifujo fujo, yani yeye ndo maisha yake. Kila kitu ni kikimikiki. Tatizo lake wewe umemwendea kihuruma. Mume wako shoga yangu kweli mbaya wako unamfuata kihuruma kweli? Hivi mume wako anakuuma kweli wewe?
Wewe mwenzio yalionikuta wewe. Kwanza kile kitendo cha kuniambia tu zile taarifa pale pale nikaishiwa nguvu. Sio kama nimetembea pale nimetoka mbio mbio mbio, lakini nguvu pia nimejikuta mwili wangu.
Baridi. Naenda pale yule mtoto basi anijibu vizuri, samahani, labda tulisimama tu bahati tuna hakuna. Naye natamba naye, mimi ndio mke mdogo, fanya kama unaona laiti ungekopo wewe ndugu yangu.
Yaani unafanya masiara na mume wewe. Wewe umeenda kiupole. Yule ungemuendea kama unamfuata Tyson kupigana naye. Wewe umemwendea kinyonge. Jamani, mume wako kabisa unampenda kwani unamwendea baba yako kinyonge? Ah, umenikera bwana.
Moja. Nafikiri nitakaa hivi kinyonge. Nimekuja kufikishia tu taarifa na nimemwambia huko, nimemwahidi, nikamwambia nitarudi tena. Pia nitachokuja kukifanya, utakaa chini, dunia yote itakushangaa. Kwani kaogopa? Hata hajaogopa, fanya fanya. Nikaambia watu kama nyinyi ndio mnaokufaga mapema saa 4 tu asubuhi.
Yaani nakuonea huruma kweli yani. Ah, yaani unaonekana mpole, yani wewe upole umekuzidi. Yaani mimi nichukue na mume wangu. Alafu unakuwa mpole.
Nitafanyaje? Nitafanyaje ndugu yangu, yamenikuta maswaiba mimi mwenzio, usinione hivi natembea nafanyaje, naongea na wewe, lakini ndo majukumu amenikuta, majanga amenikuta, sina hata la kuongea. Ila mimi namwahidi tu yule mtoto, siwezi nikamwacha mtoto mdogo kama yule, mtoto jeuri, mtoto mfezuri, siwezi nikamwacha mimi Feti. Hey, sijawahi kumwacha.
Ah.
Atajuta na hakikisha atamuogopa kila alikuwa mwanaume, hata alikuwa babake mzazi pia atamuogopa. Hapa katoka asubuhi sana mapema. Kwa hiyo unataka kuniambia hajafika?
Hajafika. Mimi nikuongope shemeji. Eh? Nimoja pale asubuhi jana tulifungua beef na ni coil. Asubuhi na coil fanyeje? Zifungwe. Sasa mimi pale ofisini simuoni yeye fundi Juma, simuoni fundi upepo. Yaani ofisi imefungwa. Sasa najiuliza, huyu mpaka saa hizi fundi Juma ana matatizo gani? Mi kae kae subirie, kae kae subirie, atakuja hapa, atakuja pale, atakuja hapa, atakuja pale. Wataka mpaka muda huu nakuja hapa fundi Juma hajakuja ofisini.
Bwana huyu mtu hapa hayupo. Ninavyokuambia toka saa 12 kaondoka. Na mpaka saa hizi saa ngapi unajua hii? Muda umeshaenda, saa hizi ni mchana sasa. Mtu unasema hajafika. Sasa mimi nitajuaje na ana shida gani? Hata sina shida hata kufahamu nimtafutie wapi.
Ah, si mimi kwamba shemeji, unajua yule binadamu. Umeelewa? Alafu kingine, yule ni mtu mzima bwana. Sio mtoto mdogo. Ila sasa kuna mambo mengine sisi tunabidi tuwafanyaje? Tuyafikirie kwa nini simu haipatikani na kwa nini kazini hajakuja. Na wewe unasema akatoka toka saa 12 hapa nyumbani, si ndio?
Ndio.
Sasa atakuwa yuko wapi? Basi sawa shemeji, mimi naenda ofisini kule. Kama nitamkuta nitakupigia simu, na kama sijamkuta basi nitakupigia simu. Wewe ndio hivyo basi, mimi niende.
Sawa, mimi ngoja niendelee kumpigia pigia tu simu. Kama hapatikani nitajua nifanyeje.
Sawa.
Haya bwana, baadaye basi popote nijulishe.
Sawa.
Sasa wewe mwanangu fundi Omari. Sasa wewe mambo ya ofisini unaletaje nyumbani? Eh? Koili zinahusika ofisini. Unakujaje pale nyumbani kuja kumwambia mke wangu koili, oh Juma hayupo ofisini. Yaani wewe inamhusu nini yani?
Sasa mimi kosa langu nini? Eh? Kosa langu mimi nini? Ina maana kutoka kule kuja huko mkeo ndio kosa langu?
Wewe hapo huoni kama kuna kosa?
Mimi asubuhi nimekuja pale sijakukuta, eh? Fundi upepo hayupo. Wewe fundi Juma haupo. Ofisi imefungwa, eh? Nataka zile si kwa nini nifungue, hamna. Ha. Nimekuja kwa mkeo kuuliza bwana huyu mtu vipi? Nakuja pale mkeo ananiambia huyu mtu toka saa 12 huko hajanya akashaondoka. Umeona? Akasema ah, sasa mbona hajafika ofisini? Oh, mimi kaga naenda ofisini, ofisi gani kaenda? Nikamwambia sijui. Umeona? Ikaishi hapo nikaondoka. Ah, kuna baya gani tena nimefanya?
Wewe mwanangu umekosea. Yaani katika siku ambazo umezingua, yaani leo umezingua. Masuala ya ofisini tumalizane ofisini. Wewe ulitakuwa unisubiri pale au unipigie simu. Kama sipatikani, wewe ulishindwa kuja kule nyumba ndogo. Singekuja hata kule ngoja kuniangalia.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Nyumba ndogo wewe unakaa wewe. Wewe unaumwa gala gala, jicho ufumbui, li jicho li ufumbui. Siji kukuona mimi. Kwa sababu sio kwa mkeo. Hata kama ukifa kule mimi sikufuati. Kula kukuhusu wewe, wewe unafuata shamba yako tunakuta kule, eh? Kwanza yule msichana mtu wenyewe unamfuata hata maana ana. Eh? Anajua kukuchuna tu mtu wenyewe anakaa kama CHUMA ULETE kwako wewe. Lakini sio wewe fundi Juma hata moja utambui. Sio kwa kugea nini Arabi. Yaani ndio mwanzo mwisho ndio uko nyuma gande gundi ubanduki. Yake ndapo uko hapa, kendapo uko hapa. Anakuja paka geje bana kutukana kama mtoto mdogo, lakini unachukulia poa tu kwa sababu ndo unampenda. Pale umeingia bahari ambalo sio. Ukizama juu haupo, chini haufiki. Upate wakati ndio yule mwanamke.
Sikia babu, yule pale mimi anichuni. Mimi yule pale natoa kwa mapenzi yangu.
Na ndio maana yule mtoto wa Sumbawanga yule alishaye kuimba ukiona nani chuna usinionee huruma. Wewe unaonea huruma ya nini babu? Au mapenzi yangu, wewe mwacha nichune mpaka nibaki mifupa. Wewe nakuhusu nini? Hela yangu siibi, nafanya kazi mwenyewe. Nabeba pale mimi ma engine nafanya kila kitu pale natengeneza na loa maoili. Wewe inakuhusu nini? Sikiza nikwambie. Hizo coil unazozitaka zipo kule kule store, ila nimezihamisha. Nimeweka ile drawer chini ile kwenye ile trunk la chini ndo nimeweka mule, kwa sababu juu kule nilijua kabisa nyinyi watoto nyinyi mnaweza mkaenda mkaiba. Kwa sababu kama hapa leo nakushangaa wewe, haya coil unataka ukatengeneze nani tangu lini wewe kwa wewe unakutengeneza?
Ah, mimi mbaya nimekuja, nimekuta mlango umefungwa. Eh? Haupo wewe, haupo she upepo, fundi upepo. Nani amfuata pale? Wewe kwa mkeo. Haya, hizo kweli funguo mimi ningezipata wapi?
Basi kwa taarifa yako, funguo sina mimi. Funguo na fundi upepo, mpuuzi wewe. Umekuja kuniharibia bure na funguo mimi sina. Nenda kafungue katengeneze hiyo gari. Na ole wako isi wake.
Ila mimi kule siji.
Toka bwana, nenda, nenda. Nishakwambia nani kwa wapi? Kwani mpaka unani bwana?
Ila mimi kule siji kule.
Utajua mwenyewe.
Mwanamke gani yule? Maana eleweki nyuma wala mbele.
Ha? Ehe.
Kiwango.
Ehe, mume wangu. Wapi saa hizi umetoka wapi?
Mimi nilikuwa kazini.
Kazini? Usitaki kunidanganya bwana. Omari amekutafuta sana kwenye simu haupatikani. Pia uko kazini haupo toka asubuhi mpaka saa hizi saa 7 hii. Ulikuwepo wapi?
Shida yako mke wangu wewe, sasa hivi tunaanza kuvunjiana imani. Yaani na sisi siku hizi tumeanza kuwa hatuaminiani. Mimi nilikuwa kazini, nitakuwa nimeenda wapi? Na kuhusu hiyo mali ambayo unamzungumzia, mimi nilianza kufika kazini kabla yake. Alafu simu yangu mimi kazima chaji. Sasa muda ule ambao mimi naenda kuchaji, narudi huku naambia mali nakutafuta. Na hisi alijua mimi nimerudi nyumbani. Kumbe mimi nimeenda kuchaji kibandani pale.
Yaani vitu vingine unavyovifanya kabisa mimi naona kabisa unanichanganya mimi. Familia yako mimi itanilaumu ukija kupata matatizo, ukija kupata shida. Toka asubuhi kazini hauonekani. Njiani hauonekani. Ulikuwepo wapi?
Mke wangu bwana, nisikilize ninachokwambia mimi. Mke wangu mimi siwezi kufanya kitu chochote kile kibaya. Yaani chochote kibaya siwezi kufanya. Mimi mke wangu nakupenda sana. Na mimi ukweli nilikuwa kazini, sijaenda sehemu yoyote ile. Kwa nini kuongopee?
Kwani mlionana?
Yule Omari wewe mzoee tu. Alafu kingine mimi sasa hivi nataka nifanye mpango. Mtu anapokuja pale bwana nifundishe, anakuja kujifunza ufundi pale. Na kuwa nampeleka hospitali kwanza kumpima, sio taila. Kwa sababu ule kuna siku atakuja kuunguza gari la watu. Kwa sababu kitu alichokuwa anakitafuta yeye kiko pale pale. Haya anakuja nyumbani ili iweje?
Lakini mume wangu mimi sawa nimekuelewa. Lakini wewe mwendo unaokwenda nao mimi siuelewi kabisa mume wangu. Mbona uko na vitabia vya ajabu ajabu hivyo?
Mke wangu. Acha bwana mke wangu bwana. Wewe unaona unapenda ukasirika, eh?
Ah, ushaanza hivyo na wewe. Eh, mume wangu. Wewe ndio safari au?
Ah, ndo naondoka bwana. Ndio hivyo mimi nilikuwa najiachia bwana. Sema sasa mke wangu huwezi amini yani. Unajua miezi hii mimi mwanzo kama nimelala na bundi yani. Yaani sielewi kabisa, huwezi amini na kibuku tu hiki hapa. Yaani kibuku tu hiki ndo ninacho mimi.
Mume wangu bwana. Sasa hii 1000 si inatosha kabisa hii. Mimi vyakula ndani ninavyo. Chakula cha jana kimebaki, mchuzi nitakula. Ila hii 1000 fanya ukanywe chai.
Ah, mimi ndo maana bwana wewe mke wangu bwana mimi nakupenda bwana. Yaani nakupenda sana mke wangu. Kwa sababu gani? Kwanza wewe unajua bajeti. Yaani unajua kufanya ile mipangilio ile. Kuwa winga wenyewe wanasema unaweza. Na mtoto wa kike lazima ujue kuua winga. Kama mtoto wa kike hujui kuua winga jamani, Leo umenifaa hapa.
Sijali kuhusu hilo. Mimi tena kwako sianzi kukuchoka wala nini. Hiyo 1000 wewe fanya chai, mimi chakula cha ujana kilichobaki kile nitakula mpaka jioni utakaporudi wewe.
Mimi nikwambie tu mke wangu, wewe niombee mimi nipate hela. Mimi nikipata hela wewe utafurahi. Yaani mimi nikipata mihela yote, yaani mimi nilikuwa napata, nimepata laki yote naita kwako. Nimepata ndio hivyo, yani Mwenyezi Mungu tu hajanijalia sipati.
Sasa mimi wangu nakupenda sana. Na natamani hasa ule upate nguvu, upate kazi huko nyumbani, maisha yasonge.
Basi sawa mke wangu, mimi nisikuchoshe sana, acha niwahi kazini. Ila ndio hivyo, uniombee sana niwe napata hela. Mwanzo sipati mimi. Napambana pale wewe, napambana naungua na jua wewe, lakini wapi?
Mimi wangu siwezi nikakuchoka hata mara moja. Mimi tena kwako naanzaje kukuchoka?
Ah, mashallah.
Sikuchoka.
Yaani wewe mtoto mimi nakwambia mimi sikuachi. Yaani mimi wanipige waniue wanigaragaze. Kukuacha wewe. Ah, Juma kama Juma. Eh bwana, sasa haya basi sawa.
Haya mume wangu bwana, kazi njema.
Ngoja hapo umeniokoa, maana buku ndo ninakunywa chai.
Haya baadaye mume wangu. Ah, ipo siku tu Mungu atamjalia mume wangu atapata riziki.
Kitu cha dakika moja anakugandisha wewe, anakugandisha wewe. Yaani mtu unakaa kama unasubiri kazi rafiki yangu. Mbona unasubiri mwanamke alafu wewe mwanamke yenyewe unamsubiri hela umpe wewe.
Ehe, nishafika, niambie.
Hivi Ashura, wewe nimekupigia simu kabla sijatoka nyumbani, nimekwambia tukutane hapa. Wewe unanigandisha rafiki yangu muda wote, unajua kabisa mimi nataka niende kazini kweli?
Sasa si ndo nishafika, niambie basi, lete hiyo hela. Unaanza kuongea ongea nini tena wakati mtu nishafika?
Kwa hiyo kuna muda wana ni wewe unazingua kweli rafiki yangu. Sema sio swala. Shika hapa. Hiyo hapo basi utafanya masuala yako ya kula wewe fresh.
Mimi 10,000 inanitosha nini? Kwanza shika hela zako. Mimi huwezi ukanipa 10,000. Mimi 10,000 inanisaidia nini? Yaani mimi 10,000 nasuka, naenda kununua viatu, nakula au nafanyaje? Ongeza hela tuende sawa. Kama hutaki chukua chenji zako. Nenda nazo kwenu.
Kwa maana 10,000 ndogo.
Hainitoshi.
Yaani mimi mke wangu namwachia buku. Ili alafu anakula mlenda, anakula dagaa, buku. Wewe nakupa 10,000 mchepuko tu unasema haitoshi. Ah! Hey. Halo. Kwa hiyo ina maana hii 10,000 yani haitoshi. Kweli. Kwa mchepuko unaacha 10,000, kwa mkeo unaacha buku, kwa mkeo analizika, mchepuko bado hauliziki. Sikiza nikwambie mamangu. Yaani kwa huku ninapoelekea nimeona kabisa kama unajenga basi nyumba yako bado bati. Na wewe umekuwa sio mchepuko, wewe umekuwa nyonya nyonya. Yaani kama kausha damu. Mama, huku ninapoelekea naona kabisa maji mazito atakuja kunitoa roho, nije kupita barabarani nigongwe na magari bure nife. Aya. Mama, acha tu mimi nijipanguse. Kuanzia leo mama, tuachane. Kilanga changu kisije kikaniua. Narudi kwa mke wangu nikatulie.
Mimi unitishi kwa kuniacha. Mwenzako mimi bado kijana, naweza nikapata mwanaume mwingine na akanihudumia vizuri vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo usinibabaishe eti nakuacha sijui nini, ukadhani mimi nitakulilia wewe nitakupigia goti. Never, haiwezi kutokea. Sikunji mimi goti langu kwa ajili ya kukulilia wewe. Bwana we niache, nenda nenda, unitishi.
Najivua. Kwa heri.
Kwa hiyo ndo unaondoka.
Asa wewe unategemea mimi nikae tena hapa? Kwa haya ambayo umenifanyia? Yaani hela yangu mwenyewe nitafute kwa jasho langu bado unipige nayo wakati mke wangu nampa buku buku mbili tena analidhika na dua ananiombea. Wewe hujawahi kushukuru hata siku moja. Wewe nyonya damu wewe.
Sikiliza basi.
Nini?
Kwa hiyo ndo umeazamilia kabisa kuniacha.
Yaani nasemaje hapa nakumbuka nyimbo ya Suma Mnazareti, nenda sitaki tena. Yaani sitaki tena, yani tena. Yaani kama ulililoga basi ilibwata limetoka. Mama, kwa mambo haya hela yangu unizalilishe, unakuja ofisini pale unanitukana, leo hii unanipiga na hela, hela yangu unanipiga nayo. Wakati nimetoka nyumbani nimeacha buku na buku yenyewe nimesusiwa, nenda kanywe chai na baraka nimepewa. Huu upuuzi huu. Wanaume sisi wajinga, tuna wake zetu wanatupenda, tunatafuta michepuko inatueleleza. Sasa mimi nasemaje? Kuelelezeka sitaki. Kwa heri mama.
Basi sawa.
Mimi ujue sikuwa hivi. Yaani najiona kabisa naelekea kwenye kuzeeka kwa sababu yako.
Sawa sawa. Basi nipe hela ndo tuachane. Unaondokaje hivyo? Unaondokaje yani?
Sikia nikwambia sio. Yaani siwezi kurudisha maamuzi. Tuachane, sio tuachane, tushaachana. Yaani wewe unanipiga mimi na hela, hela mimi naipatia tabu na mwacha mke wangu buku nakuja kukupa wewe.
Kweli au ndo unaniacha?
Ndio basi hiyo.
Bwana nenda usinichanganye.
Hiyo kwa heri.
We vipi? Nakubembeleza mimi, nakubembeleza afu mtu mwenyewe unielewi. Usinichanganye.
Mume wangu vipi?
Da. Yaani mke wangu kiukweli kwanza nimechoka. Yaani ya dunia amenichosha. Na mke wangu kiukweli bwana mimi nimekuja kuungama. Yaani kwa yote niliyokufanyia mke wangu, kwanza mimi leo nakuja niyaseme yote, unisamee tu yaishe. Kwa sababu naona kabisa natembea na dhambi, dhambi mimi inanikereketa kwenye nafsi yangu. Cha kwanza, mimi nilikuwa nakwambia napata buku, uongo. Mimi sipati buku. Kazini mimi mihela napata. Tena mihela napata mimi kazini. Kilanga changu tu ndo kimeniponza mimi kuhangaika na dunia huko kama paka asiyekuwa na kwao nahangaika huko. Ndo yote haya mimi nani. Ngoja kwanza. Asubuhi nimekuachia buku eh? Sio kwamba mimi nilikuwa na buku. Mimi nilikuwa na 10,000, shika kwanza. Tunaanzia hapo. Mke wangu mimi hapa kiukweli kabisa naomba unisamee. Tena unisamee sana. Mimi kiukweli sio kwamba nilikuwa sipati napata, mimi nilikuwa na mwanamke.
Na huyo mwanamke mimi kuanzia leo mke wangu nimeachana naye. Najuta mimi mke wangu. Tafadhali chonde chonde nielewe.
Mume wangu mimi nimekuelewa. Haya yote unayoongea hapa nilikuwa nayajua toka zamani. Niliyajua mapema haya. Nilitoka hapa nikaenda mpaka kwa huyo mwanamke nikaongea naye. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu movement zako zote, unaingia unatoka, si nimechelewa wapi, nimechelewa wapi, nilikuwa nazijua tu. Lakini kwa kuwa umekuja leo hapa na kusema mke wangu kama nisamee, mimi sina namna, lazima nikusamee mume wangu, mimi sina tatizo.
Kwa hiyo ina maana mke wangu ulikuwa unajua kila kitu kinachoendelea, ulikuwa unanichora tu.
Mimi nilikuwa nafahamu kila kitu kilichoendelea. Unaingia unatoka, unaingia unatoka. Mimi nakutizama tu. Na huyu mwanamke mimi nimeongea naye. Hivi nikasema hivi mume wangu leo akirudi nimwambie kabisa kama yule mwanamke awe kama vipi amuoe tu mke wa pili tuwe wawili.
Aisee, wewe unafaa kuwa mpelelezi wewe. Tena unakaa kwenye unapewa kabisa katika sekta wale watu maalum wale. Unapeleleza kwa sababu mimi nilikuwa naingia natoka, mimi najua nakudanganya, kumbe najidanganya mwenyewe.
Ina maana ungekurupuka tu ungeenda kuoa lingekukuta jambo. Lakini ushukuru Mwenyezi Mungu yule mwanamke kajionyesha makucha yake mapema kabla hata kwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo hapo utakuwa umejifunza. Mimi nilikuwa nasubiri tu uje nikwambie kaoe basi. Wakati umesema mwenyewe huna haja ya kumuoa kwa tabia yake hujaridhika nayo, basi mimi sina namna mume wangu, mimi nimekusamehe kabisa.
Mke wangu, mimi kilanga komo. Yaani nimejuta. Yaani nimejuta kabisa. Yaani ni kama mtoto kalilia wembe ushamkata. Mke wangu sirudi tena mimi. Tena mimi sirudi.
Lakini mimi naona nifanye tu nimekusamehe mume wangu, maisha mengine yaendelee. Tatizo nakupenda, ndo maana nimevumilia yote haya, 1500 na yote navumilia. Nilikuwa najua sasa ipo siku mume wangu atakuja tu kuniambia ukweli. Asiponiambia ukweli, ni basi ilikuwa sio riziki yangu kwako.
Mimi watu waliniambia, yaani kesi wananiambia wewe baki kwa mkeo, baki kwa mkeo. Sasa nimeona wengi wape. Unajua watu wakwambia angalia pale, angalia pale, haimaanishi kwamba wewe uoni, ila uelewi kile unachokiona. Sasa mimi nimegundua kabisa yule mwanamke yaani yule nyonya nyonya, yaani yule sio mchepuko. Yaani unafaa kuwa mke wa pili. Mke wangu mimi nimerudi nyumbani natulia. Sitaki tena tena Nimenawa mimi nasema nimenawa kabisa.
Kwa hiyo mume wangu, hii 10,000 nikanunue nini?
Yaani kwa mateso niliyoyapata mke wangu. Yaani leo pika kuio, yaani pika kuku leo nisiuze nafsi, yaani nijitakase. Sitaki tena, acha Mungu.
Basi usijali mume wangu, nitapika kuku leo kama kawaida, nitaenjoy.
Kweli eh? Mke wangu, ngoja niwahi kazini, nikafanye kazi nikuletee hela. Ule naona kipeka kule. Bora huko ngileta napewa na shukrani juu. Kule hata shukrani sipewi. Mke wangu.
Haya mume wangu, baadaye.
Asante sana kwa kunisamehe.
Haya, nashukuru mume wangu, usijali.
Kweli imetoka moyoni.
Kazi njema kweli.
Sio nikarudi kutavaa mlango uko wazi au vyombo ndani ya kule.
Hamna, wewe nenda tu kafanye kazi mume wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Mtoto aliparaha wewe. Bora rudi kwa mke wangu, tuko wengine huko. Sitaki tena.
Ah, mume wangu.
Haya, kwa heri bwana.
Haya mume wangu bwana.
Bwana 10,000 hiyo. Langa hivyo hivyo.
Naijua mume wangu, hii ni 10,000 kweli. Ni kitambo sijashika hata 10,000. Kila kukicha 1,000, 1,500. Ndo nitaenjoy.